Kwenye hii issue mimi sifikiri kama Simba wanatakiwa kuanza kulalamika wakati huu, ila wa focus tu na usajili, kwa sababu ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Yes, yani issue kama hizi huwa zinatokea sana kwenye mpira wa miguu.
Inauma lakini
Inauma.
Ndio inauma unakumepigwa KO kwa sababu unajua Fadlu Davids
Inauma hii.
KO raundi ya ngapi?
Hii ya kwanza tu, ya
ya sita.
Sita.
kwanza.
Sita unawasogeza. Ya pili tu amepigwa knockout.
Ya pili.
Ya sita.
Sawa. Unajua Fadlu Davids alivyomuona huyu mchezaji kipindi kile, alimpendekeza moja kwa moja huyu namhitaji kwenye timu yangu. Yes. Kwa sababu alikuwa anaamini ni kijana mdogo mwenye miaka 21.
Ndio.
Akija kwenye timu yake akaja kukutana na wale vijana wengine, mfano akacheza pacha na Yusuf Kagoma, timu itakuwa imara sana katikati ya uwanja. Yes. Lakini kwa sababu viongozi wa Simba walikuwa slow kwenye kufanya dili likamilike, wamepigwa za uso.
Ndio.
Nakumbuka mwaka jana hapa mimi na Oscar Nixon Kembo alifanya interview na Papida wakala wa Mpanzu, alisema Simba kuna mlolongo mkubwa, yani kuna cheni inatakiwa, yani leo, yani mchezaji labda Mpanzu anahitajika leo, utaongea na fulani, kesho utaongea na fulani, kesho kutwa utaongea na fulani. Akasema lakini Yanga wamenyoka, anakuja mtu mmoja tu amevaa miwani meusi, biashara inaisha. Umeona? Sasa nafikiri Simba watakuwa wamepata somo wakati huu kumtaka mchezaji wewe, lakini ukawa na taratibu kwenye kukamilisha hiyo deal, lazima upigwe. Nakumbuka yule sio mchezaji, yani yule sio shabiki wa hizi timu.
Ndio.